Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Haya bwana, tuko saa 12 ya saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni tunaelekea moja hivi majira Afrika Mashariki. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Binafsi nashukuru sana kwa sababu support yenu bwana iko inaonekana. Yeah, support kubwa sana ambayo mnafanya kwetu sana, na Mungu akisaidia huu mwezi ukisha vizuri tunapiga K 100 huku tukiwa tuko na watazamaji zaidi ya milioni 17 ambao mko mnatuangalia kote duniani. Milioni 17 mio ya watu ambao wako wanatuangalia. Nonande mil abone. Tunashukuru sana. Yeah, tunashukuru sana kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi hivi, ila ni nyinyi, nguvu zenu za pamoja ndo zinatupatia pia kuweza kuendelea, na pia maombi yenu pia yanatusaidia sana kiukweli. Unaona jinsi mnavyokuwa mnaniombea, mnaombea taifa letu, mnaombea wazalendo FARDC, ile inatupaga nguvu na moyo mkubwa. Ndio maana pia tunasema hapana, tujitahidi kila kukija, tukikosa kurusha vipindi kuambia watu ukweli wa jinsi mambo yako yanaendelea, watu wengine wako na mapresha watapoteza maisha bure. Kwa hiyo tujaribu kuwekana nguvu na kuwekana moyo. Kwa kuna wakati mtu unalalaga usiku, usingizi unakupitia, unakumbuka kipindi utatoka huko huko usingizi unaingia studio, fungua mitambo, anza rusha matangazo, watu waelewe nini ambacho kinaendelea. So ndio maana pia na appreciate sana. Yeah. Nashukuru sana kwa kwenda kushirikiana. So ndugu zangu, tuko saa 12, ni wakati tunasikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi na pia hali yenyewe iko inaendelea na Uvira DRC. Bo, nafikiri kwa Uvira tushamalizana na masuala ya Uvira, si ndio? Ila kuna yale madogo madogo waza wazee wana ndani. Kuna M23 ambao walibakia mu Uvira, ba infiltre wale. Yeah. Tuko tuna neutraliser wa moja wa moja. Sijui bo, sijakutanana na mtu ambaye alipata wazimu kulingana na habari za Muchepe. Wote mwenye alipora nyumba yake, duka lake, atapata wazimu toka brrr, wazimu. Wote wazimu kama ni hivyo, kama iko haya. Mwenye atapata wazimu wataniambia ama nitamuona. Si tuko hapa hapa tutajuana kwamba fulani ameenda kabisa, fulani amepata hivi, tutajua. Lakini tusiwe tunafanya vitu kisha kesho tuje tujutie. Ukiamua kuingia M23, si uliamua? Hey, haina haja kujuta, usimpe mtu mzigo. Uliamua kutumika na adui, beba mzigo wako mwenyewe. Mimi nilisema mimi siwezi tumika na adui hata mara moja. Tushapata manegociation nyingi za M23. Oh, utapata kazi huku kwetu, kuna kazi, kazi nzuri. Kazi nzuri, kazi gani? Kuna kazi nzuri kushinda hii hapa. Mshahara gani? Mbona mshahara kushinda hichi? Unafikiri hapa saizi serikali ikinikamata itanipa ngapi? Na niko pozi. Tena niko na amani ya nchi na serikali mwinchi mie. Leo hii wote mwenye alikuwa na M23 hapa Uvira iko hapa. Sasa nikimbia. Na hata rudia tena hapa. Kisha habari. Sisi tulirudia tuko. Tulitoka tukapiga repli strategique. Tukarudia. Wenye alikuwa naye au mwenye alikuwa hapa akaanza collaborate naye alikimbia. Leo yuko wapi? Na Rwanda hawatapokelewa. Wamoja wako Kamanyola, Wengine wako Bukavu. Haya, sasa wanatoka Bukavu unaenda wapi? Wanatoka Goma unaenda wapi? Utaenda mkambi. Kwa hiyo huwezi kuitelekeza nchi yako, na ukitoka ndani ya nchi yako uende nchi zingine za kigeni, uko mkimbizi. Niwapatie historia moja. Kuna dogo mmoja, nimepata hizi taarifa Tanzania. Ndugu yangu Yahaya Hussein alinipa hizi taarifa na bwana mkubwa wangu pia Sadiki mzee wa Totos yuko Dar es Salaam. Kuna bwana mdogo mmoja ni Mkongomani, ile kuishi Tanzania Kiswahili kingi sana, anachonga sana, akajifanya kwamba ni Mtanzania, akaenda kuomba kitambulisho cha Watanzania, NIDA. NIDA, kuna namba ya NIDA. Ile namba ndio namba ya utambulisho. Ndio hivyo ambavyo pia na si Kongo tunataka kuanza kuwa nafanya. Unaenda unapewa kitambulisho na namba ya NIDA. Huo ni Mtanzania wa baba na mama mmoja, ama baba huku mama huku. Sasa unaamua kama mimi nitakuwa ni Mtanzania, sababu katiba ya Tanzania inasema ukizaliwa na mama Mtanzania, baba Mkongo ama kabila nyingine ama nchi nyingine, mtoto ana haki ya kujichagulia kwamba mimi nitaenda upande wa baba ama upande wa mama. Sasa yeye anaenda anasema kwamba mimi ni Mtanzania. Mtanzania wanamwangalia mbele, wewe ni Mtanzania, sema Mtanzania. Kiswahili kimenyoka safi tu. Imba wimbo wa taifa anaujua, kumbe alikariri. Mikoa mingapi alikariri? Alikariri kariri vingi vingi kabisa. Kuna Watanzania hawajui kuimba wimbo wa taifa. Kuna Watanzania hawajui mikoa ya Tanzania itaje. Kuna ambao hawajui. Atakwambia kuna Arusha, sijui Dodoma, sijui Mwanza, sijui Tabora, sijui Kigoma, sijui Dar es Salaam, sijui wapi, sijui. Lakini wewe kila kitu nikasema alikosea. Sasa nipiga hii swali nikamwambia alikosea sana. Walimkamata. Hivi alikimbia nchi. Anapewa dhamana. Basi nzuri alioa mwanamke wa Kitanzania. Sasa yeye anaenda hapana, hawaendagi hivyo. Nchi za watu zile, uko mkimbizi. Kama unaishi kwenye nchi ya watu, uko mkimbizi, fuata sheria, taratibu na kanuni. Hapana kwenda kutafuta uraia, utakamatwa na ni makosa kisheria. Unaona, unakimbia kwenu, umefanya mahovyo hovyo kwenu, unaenda kwa watu kule, unakuwa mkimbizi, unataka kujifofile ndani ya nchi ya watu, mambo yanakubadilikia, unakimbia nchi, unakuwa ni mtu wa kuwayawaya. Yeye ni sawa, kwa sababu akikimbia akirudia Kongo hakufanya kosa lolote Kongo. Sasa wewe mwenyewe ulienda na M23, utaenda wapi? Unaenda kuwa mkimbizi nchi za watu maisha yako yote, na wenzako huku usiwaze kama wataingizwa muarme, hawataingizwa kama muarme. Wote mwahusika na makosa atapelekwa mahakamani. Kwa hiyo ile michezo ya kusema kwamba tushafanya uhalifu wataturudisha ndani ya jeshi, utafanya ile, hakuna tena. Ndio maana tunatakiwa tuipende nchi yetu kama tunavyopenda nafsi zetu. Hakuna kitu kama mama nchi, patri. Hakuna. Hakuna. Mimi nikaja nikajiuliza nikasema, Rajabu, hivi ungesema kwamba ukule pesa za M23 kisha ukubali kutumika nao, leo hii Uvira sura yako ungeweka wapi? Kama leo uko wapi? Unaona? Na kitu kingine, ukisha collaborate na adui mgeni, hata kupeleka kwake, hata kuachia njiani. Sasa kwamba huyu jamaa ni msaliti huyu, alikubali kuua ndugu zake, nimlete kwangu, ataua familia yangu. Hutapewa nafasi, utafukuzwa kama mbwa. Ndio maana heshima ni ya mtu pekee na nyumbani kwao. Tengeneza heshima nyumbani kwenu, tengeneza mazingira nyumbani kwenu, heshimisha familia yako, heshimisha nchi yako. Tukatae kula rushwa za adui, tena adui wa nje. Lakini hizo rushwa zetu za umuhimu za kuane Unaona? Rushwa ni kuna kesi na polisi bwana, sikiliza kama inachiwa. Hiyo sawa. Au sio bwana? Rushwa hawezi rushwa. Wewe utakataa rushwa. Na Marekani rushwa iko inafanyika. Lakini hapana rushwa ya kusema kwamba adui aje nje akupe rushwa tuvuruge usalama wa nchi. Hapana hizo hapana, hizo kataeni kabisa. Hizo kataa. Na mtu ananiambia bwana niko na kipindi changu hapa nirushie. Kamata kidogo hapa nitangazie hivi. Sasa mimi nitakataa. Eske ni rushwa ni kontra? Au kuna vitu kwamba wanasema ni marufuku kusema, labda ni marufuku kufanya matangazo ya filema ya Sasa tuambie bwana kidogo tuseme kidogo tu ya filema ya kuna haka hapo. Tagusa kidogo. Filema ya basi. Ambao wengine bwana ya hizo rushwa ni hatari sana. Tusikie wananchi wana mambo gani. Alafu pia tumalizie. Na dakika zimeenda. Yeah.
Mzee Rajabu, jambo jambo, tunakuita hapa Lubumbashi mzee wangu Asuma. Nashikia furaha sana kwa majina ile yenyewe nitusomea kwanza ya bena Rwanda presque banilikuta mu armée congolaise, na tunajua bale bote tunebajua. Ule Aroni Nyamushebwa tuliingia naye brassage mu Luberizi wakati tulikuwa tunachunga RCD Goma tume bajeshi, na tuliona ni bonjo balishuka pale banasia bonjo bajeshi ya RCD Goma. Aroni Nyamushebwa tukamaliza pale, tukatoka 11e brigade intégrée tukaenda Goma Mkatindo, bakaleta plani ya kuorganize brigade, bakampatisha ye cheo ya komanda brigade. ADM logo wake alikuwa Cheri Ilunga. Bakakamata premier bataillon bakapatia Ramazani Rama, Colonel Rama, bakatutuma Colonel Rama, tukaenda Sake, ye kabaki pale Katindo etanke komanda brigade Nyamushebwa, Aroni Nyamushebwa. Tukaenda kule ni kia nguvu kule, tulienda kuona paka bakatutosha kule kututuma Shabunda. Shabunda tukabamba matili makitindi kule, na tulikuwa tukune basoma tu, na kama leo tushi bengine tuliacha jeshi wakati ile ni ile ile tu ya ongozi ya na Rwanda. Unashikia mzee, antuka unafungula bile bilikuwa binaisha fichwa kabisa. Shina kusema mingi ni nini kidogo nitakukupatishia furaha munene sana kwa kupatia ile manjina ile. Mungu akuone tena kupatia na nguvu ya kazi yako iko inaendelea mzee. Merci.
Jambo jambo Papa Rajabu, habari za asubuhi. Tunashukuru Mungu ndugu yangu, tumelamuka vizuri, hakuna shida hapa Uganda, tunalamuka ijapokuwa hapa nako ni dunia ingine, lakini Mungu anatulinda tu usiku kama vile mchana. Na tunashukuru tena kusikia sauti yako ya asubuhi ukitupa habari za nchi. Mungu wa mbinguni tu akutie nguvu na kubariki sana. Tunashukuru kabisa. Ninaendelea kutoa pendekezo langu kwa wazalendo na FARDC yetu ndio waibu ambao wako wanapambana hii vita kule Minembwe, bajikaze tu, Mungu awapitie mbele, wagombole ile mwingine ya Minembwe, waigombole kabisa, wasiache. Mungu asimame atende makubwa, tusikie Minembwe tayari imekombolewa. Ile nafasi waiachie jeshi letu lifanyizie mafunzo hapo. Ile tunjo tuko tunalilia bale benye banaishi pale Minembwe, guvernema yetu ya Kongo iwatafutie hifadhi kwenye watabatawanya, kwenye watabapeleka, kama watabarudisha Rwanda, kama watabatia muinchi ya Kongo, lakini wasitie kila famie fasi ya basitie zile famie pamoja tena. Basi watie pamoja ile sisteme zabo za kujenga fasi moja ni sisteme za mapolitike Balishaka kuwa nazo kusudi bakuwe banakutanana banafanya maréunions, na maréunions zabo zinafanyikaka usiku kila fasi kwenye banaishi, kila fasi, kila fasi, hata wenye wanaishi Ijwi, hata wenye wanaishi Kalehe, hata wenye wanaishi Minova, kila fasi banakuwaka na zile mapolitiki za kukusanyika kuanza ma 0 heure ya usiku bunakucha, bako banafanya politiki ya inchi, gisi batatesa, gisi batakamata inchi, bile vyote banavifanyaka ni mausiku usiku tu. Sasa na sie tutawafanyizia iwezekanavyo, baba tenganishi basi ikalake fasi moja. Ile ndio tunaomba ku government yetu ya Kongo. Jambo lingine ni kwamba tunashukuru sana kuona kama ni kweli Mungu atusaidie Bukavu ikuwe imejilibérer, basoda yetu bashuke Bukavu, bafike Bukavu. Ile tu njo tunaomba kwa Mungu, bandugu zetu ba Bukavu bakuwe libérés, bahari yetu Lac Kivu ikuwe libérée, fasi zote zikuwe libérées na Goma ikuwe libérée. Watoto yetu nao bapumue Bwana, batu batembee na uhuru katika nchi. Inatosha kuwatia mu prison. Kama ilikuwa punition ya Mungu, Mungu naye anakuwaka ni Mungu wa rehema. Najua ya kwamba Mkongomani, ijapokuwa tunakuwaka na ile hali ya kuona kila kitu kama ni kawaida, lakini kuna vitu vyenye vinafanyikaka na Mungu naye anajiappliquer mu vile vitu. Inaweza kuwa ni punition ya Mungu sie Wakongomani kutupitisha mu vipindi kama hivi, na hatutaelewa Mungu alitaka nini, sababu Biblia njo inatuambia kwamba kila wakati ina majira yake. Njo hivyo. Asante. Unaona, Papa Rajabu, wachungaji na mapadiri walijiingiza kwenye siasa hii ya kuisumbua Kongo. Wachungaji wa makanisa, mapadiri wakawashirikisha politiki ya kwamba lazima nao wajiappliquer mu siasa, wakuwe nyuma ya hawa watu warugaruga, watu wabaya walikuwa ndani. Watu ya madini, Mungu awahurumie tu, Mungu awahurumie. Na inafaa government yetu ijue gisi ya kutembea na makanisa. Watu hawakatazwe kuomba Mungu, hawakatazwe kuabudu Mungu, lakini watu ya makanisa bafuate kanisa na watu ya siasa bafuate siasa. Hauwezi kuwa mkanisa na ukuwe mwanasiasa, haiwezekani, haiwezekani. Juu ukaangalia, Papa Rajabu, makanisa walipora raia tena sana, tena sana, kwa tena uwazi, banapora raia, banasoutenir serikali ipore mali ya raia, ipore pesa za raia. Gouvernement ya Kabila pendant 18 ans bako banapora, banapora franga za wazazi kila mutu ili balimuingiza mukupora. Ni makanisa njo zilifanya vile vyote, eh? Usikie mzazi anatosha prime ya $15 na ni mupangai, ni mupangai, atoshe prime ku trimestre, atoshe $15, hana kazi, hana uchuruzi, hana maisha, iko anajiuliza atakula namna gani, anakosa, banatia prime $15 na masomo zenye ziko agréées, zenye zinajulikana na leta nao kwanza njo walikuwa yulu sana sana mumuji wetu wa Goma, yulu sana. Bazazi bana Kuko fasi kwenye balikuwa banalomba prime trimestre moya banalomba ka $50, $40. Inafaa pays yetu baikale pamoja, bajifunze juu ya kusaidia raia ya nchi, sababu kama gouvernement iko inatoka muraia, kama askari iko anatoka muraia, kama kila mfanyakazi yoyote anazaliwa na raia. Sasa raia yetu kuliko ishe baishi kwa uhuru, wanaishi kwa shida, kwa magumu, banaishi kwa ukosefu. Serikali haiwateteye, haiwaponye. Tunajiuliza sasa, mpaka wakati gani tutaishi mwa hii magumu yenye tuko ndani? Ndio maana unakutana watu ba mingi banahama pays yetu. Mkongomani aenda atafutie kazi Rwanda kwenye hakuna kitu chochote, aache pays yenye iko na utajiri yapata hivi juu ya gestion ya mubaya ya gouvernement, hein? Gestion ya mubaya, badéputés ni bamwizi, baministres ni bamwizi, kuliko baplanifie juu ya nchi, batengeneze nchi, batumikie raia, wawapatie raia, waonyeshe kama kweli wanatoka mraia. Kila mtu anapora kwa masilahi yake, raia anapondekana, anateseka na kufa mpaka kiwango wameinua vita kama inafaa raia akitaka amalizike, lakini wao wapate utajiri. S'il vous plaît, tunamuunga rais wetu mkono, tunamuunga mkono, ajikaze sana kwa hii njo muda, ajikaze sana, msimamo wake sibadilike. Ile kikao wanaenda kufanya ya kusema baikale pamoja, baongee, abambilishe ukweli, sababu tulishateseka miaka ya kutosha, na mwenye ataenda kukauli yake ajue ya gisi ya kumufanya. Rais anapashwa kuwa na msimamo kama vile huu yenye iko nayo, anapashwa, tunamuunga mkono. Kiongozi wa nchi hawawezi, gouvernement yake haiwezi muimposer mu mabaya, nono, hawawezi muimposer mu mabaya, bafanye mabaya juu batu bateseke. Papa, iko bala sana mutu aitwe mkimbizi, ndugu yangu, iko bala, iko bala. Lakini tunachoomba ni kwamba vraiment ile kikao yenye rais anakubali kama kitafanyika, ile bade watu ya madini basi muimposer, asikubali bamuimposer vitu, asimame kama vile anavyosema ya kwamba mimi nitakubali kuzungumza, lakini lazima sheria itasimama kama sheria. Ile njo bwanaume kabisa. Mwenye alifanya mabaya Mkongo inafaa bafuatilie, hata kuwe mtu wa dini wa aina gani bamufuatilie. Mkristo mzima akuwe nyuma ya rebelle. Antuka mujikaze sana kwa hii tatizo, muone gisi ya kuisuluhisha kusudi nchi yetu ishi mwa amani. Miaka 30 na zaidi watu wanaishi muutumwa wa nchi zingine, eh? Tunawaza tunaongozwa na nchi, kumbe tunaongozwa na watu ya nje benye hatujui, benye banakula mali yetu, banabeba kila kitu. Sasa muniambie, ile magari yapata vile yenye bamepiller mu Bukavu, bamepiller mu Uvira, bamepiller mu Goma, inaenda mu nchi ingine, faida yetu iko wapi? Mamoto vile vile, mangombe vile vile, benye balikuyaka na fimbo banabeba mangombe tu, zote zinaenda. Heshima gani nchi yetu iko nayo?
S'il vous plaît, nafaa gouvernement yetu ifungue macho na iangalie faiblesse yote yenye iko mu gouvernement yetu. Asante, Mungu akubariki Papa Rajab, najua haya yamefika.
Yes, asante sana. Nafikiri tumeshia hapo kwa muda huu. Sometimes tunakuwa tuko very serious, eh? Ya mtu ukiamua kuwa serious unakuwa uko kama hivi. Na uko unasikiza Baraka1 TV na nafikiri ni jambo la heri sana kwa sisi wote kuweza kushirikiana kwa pamoja. Ndugu zangu, kama mnavyojua tuko na kwenye mfumo wa kuomba msaada kutoka kwenu, muweze kutusaidia kwa ajili yetu tunataka kununua drone. Hapa niko very serious. Tukutanane saa 12 asubuhi kwenye AMKA NA BARAKA1 TV. Sawa. Lakini pia jamani mtusaidie. Huu mwezi wa pili unaanza hivi. Ehe. Mtakuwa mnaona brrrr. Ndio tunataka mwezi wa pili. Big up sana. Asante.